Ebana, unatema Big G kwa karanga za kuonjeshwa. Moja kati ya msemo ambao unapatikana kwenye kibao cha Mapenzi Yanalani Dunia cha mtu mzima Ali Saleh Kiba. Pengine mstari huo ambao aliuimba tokea mwaka 2008 akiwa anasema kwamba unatema Big G kwa karanga za kuonjeshwa, pengine umekuja kufanya kazi mwaka 2022 kutokana na kile ambacho kimewakuta vijana ambao waliondoka katika hali ambayo si ya usalama kutoka katika record label yake. Nazungumzia record label ya Kings Music na vijana hao nawazungumzia Kill pamoja na Chidi ambao walijimegua au walijimultiply by zero kutoka katika record label ya Kings Music kwa kuandika jumbe tofauti tofauti kupitia katika kurasa zao za Instagram, na jumbe hizo zikiwa zinaashiria kumshukuru Alikiba kwa kipindi ambacho alikuwa naye, na wakatangaza kuondoka na hawakuweka wazi kwa mwanzoni kabisa kwamba wanaelekea katika record label gani. Lakini wiki moja baadaye waliweza kuweka wazi kwamba baada ya kutoka Kings Music wanaenda kufanya kazi na record label ambayo iko chini ya msanii Rajabu Abdulkarim, CEO record label ya KMW kwa maana Konde Music Worldwide, mtu mzima Harmonize. Muda mchache baadaye tuliona wameanza kufanya kazi zao za kimuziki wakiwa chini ya mwamvuli wa record label ya KMW kwa maana Konde Music Worldwide. Yapita miaka miwili sasa toka wasaini katika record label hiyo, na mafanikio ambayo wameyapata baadhi yameonekana na zile turn off pia zimeweza kuonekana wakiwa katika record label ile ya Kings, I mean ya Konde Music Worldwide ambayo iko chini ya mnyama mkali Harmonize, Jesh Tembo, CEO record label ile. Sasa is another day. Harmonize tarehe 10 ya mwezi wa 10 ya kila mwaka kuanzia mwaka 2018 anakuwa anasherehekea kuongeza mwaka mmoja mmoja mbele, baada ya yeye kuwa ameanzisha record label hiyo tarehe hiyo husika, record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Mwaka huu mwaka 2022 ameweza kuadhimisha miaka 4 ya record label ile kitofauti kabisa. Ameiadhimisha akiwa anatangaza kuwaondoa au kumalizana mikataba na wasanii ambao walikuwa wakifanya nao kazi. Wasanii hao wawili si wengine ni Kill pamoja na Chidi. Kuna waraka mrefu ambao Harmonize ameuandika kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa mimi huwa sipendagi nikuchoshe wala unichoshe na tuchoshane, nataka nikupeleke moja kwa moja katika waraka huo ambao Harmonize aliuandika moja kwa moja kupitia meneja wake, na mzungumzia mtu mzima Jembe ni Jembe. Na ujumbe huo ulikuwa ni ujumbe msafi kabisa, ujumbe ambao hauna hitilafu yoyote kwenda kwa wasanii Chidi pamoja na Kill. Unasomeka hivi: uongozi wa Konde Music Worldwide unachukua fursa hii kuutaarifu umma leo siku ya tarehe 10 ya mwezi wa 10 ya mwaka 2022 tumefikia makubaliano na wasanii tajwa hapo chini ya kusitisha mkataba kutokana na sababu mbalimbali zilizo nje ya uwezo wetu. Namba 1 ni Ali Kill Omari aka Kill pamoja na Rashidi Daudi Mganga aka Chidi. Kwa hiyo wasanii hawa watakuwa wasanii huru na kuweza kufanya kazi na kuingia mkataba na kundi au mtu yeyote na kuendeleza kazi zao, kwani tunaamini ni vijana wasanii wenye uwezo mkubwa wa kufanikiwa katika safari ya muziki. Aidha, Konde Music Worldwide haitahusika na jambo lolote litakalohusisha wasanii hawa kuanzia tarehe tajwa hapo juu. Tunapenda kuwashukuru Kill pamoja na Chidi kwa ushirikiano wao katika kipindi chote cha kuwa pamoja, na tunatakia mafanikio mema katika kazi zao hapo baadaye. Konde Music Worldwide, Harmonize Management. Hicho ndio kitu ambacho kiliweza kuandikwa siku ya jana, siku ya tarehe 10 ya Oktoba ya mwaka 2022 kikiwahusu Chidi pamoja na Killy. Ni ujumbe wa moja kwa moja, ni ujumbe ambao unaeleweka, ni ujumbe wa kuwatakia kila la heri vijana Killy pamoja na Chidi ambao ni vijana signed chini ya record label ya Konde Music Worldwide. Sasa moja kati ya jambo ambalo inabidi ufahamiane nalo this time around likiwahusisha vijana hawa, kuna ujumbe ambao waliuandika kutoka katika record label ya Kings Music. Yani ni ujumbe ambao Alikiba wewe mwenyewe aliweza kutafsiri na kusema kwamba walimfuata usiku na kuambia kwamba wanahitaji kuondoka katika record label ile. Na pengine watu wengi waliweza kuwachukulia kama watu ambao pengine hawajaangalia mbali, kutokana kwamba Alikiba aliwatoa mbali na kuwa introduce katika game la muziki wa Bongo Flava, lakini wametaka kukimbilia kwa Harmonize. Sasa kwa Harmonize pia kumebuma. Je, maoni yako kama mtazamaji wangu, unawaona Akil pamoja na Chidi ambacho walikifanya kutoka kwa Alikiba bila sababu yoyote ya msingi, na kujiunga na Konde Music World kitawasaidia au kinawapeleka pabaya? Ni maoni yako utaweza kuchangia kupitia katika comment section. Lakini pia ambacho nahitaji kusikiliza kutoka kwako ni kwamba HARMONIZE, kitendo cha kuwa anawachukua wasanii na kuachia kama ambavyo tulimuona amemchukua Country Boy kwa kipindi kifupi na kumwachia, kimekuwa kina mkosti kwa namna moja ama nyingine, na yenyewe maoni yako pia nahitaji yakihusika kwa comment section, itapendeza. Lakini pia swali jingine ambalo nilikuwa nikijiuliza na natamani pia mtazamaji wetu uweze kutuchangia maoni yako ni kwamba pale unapomsaini msanii ambaye ni cream, hajawahi kusikika kwenye masikio ya watu, inakuwa inamtengenezea profile nzuri kuliko kumsaini msanii ambaye alikuwa ameshasikika, kutokana kwamba ukiangalia wasanii kama Angela pamoja na Ibra hatukuwahi kuwasikia sehemu yoyote mpaka pale waliposainiwa chini ya lebo ya KMW. Lakini msanii kama Country Boy, Country Wizzy, msanii kama KILLY, msanii kama CHEED ni wasanii ambao walijiunga na KMW wakiwa tayari wana majina yao na wanafahamika, lakini mafanikio yao chini ya lebo ile yamekuwa makubwa. Same applied to Richard Mavoko, msanii ambaye alikuwa signed chini ya lebo ya WCB Wasafi akiwa ameshasikika tayari na jina lake. Lakini ukimlinganisha na wasanii kama HARMONIZE, CHEED, KILLY, I mean HARMONIZE, Zuchu na wengine wengi kama kina Lava Lava, ni wasanii ambao hatukuwahi kuwasikia popote mpaka pale waliposainiwa chini ya lebo ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, Mzee King Sio Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, akipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac. Na baada ya kuwa wamejiunga chini ya lebo ile, ni wasanii ambao waliweza kupata mafanikio makubwa na zile kazi zao ambazo wamezifanya zimekuwa na mapokezi makubwa, na kila kitu ambacho wamekuwa wanakifanya kimekuwa kinakuwa insane, kinakuwa rich, na tunajiuliza kuna nini hapo katikati. Tutaweza kunielezea na kuniwekea maoni yako juu ya hili, kuona kwamba msanii akisainiwa chini ya label fulani akiwa ameshasikika ni rahisi sana kupotea, tofauti na yule msanii ambaye alikuwa hajasikika kwenye masikio ya watu. Sasa nategemea kwamba tuko na maoni yako, utanidropishia maoni yako comment section. Kumbuka pia kulike, pamoja na kusubscribe. Utakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza, kisha bonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa hayana rangi, na yote kwamba tayari na sisi na yale infotainment yote makali ambayo mko na deserve kuyapata kutokea Elly Media, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuya access. I think yale you know what it is, and if you got a comment, please drop your comment kwa comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video ni mekundu, utabonyeza, kisha bonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na yote kwamba kama tushajiunga na sisi na yale infotainment yote makali ambayo na deserve kuyapata kutokea hapa hapa Elly Media, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuya access. I got no more words to say, but what I can say, thank you for each and everything. If you got a comment, usisahau. Na napenda kutoa shout kwa net kutokana na mipaka ya 254 Bongo Tanzania, 254 Kenya, mmekuwa mkishow love. I got no more words to say, na sign out, boom shakalaka.